Yes, e bwana, jana nyama Simba Sports Club wamecheza mchezo wake wa kwanza wa makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika au vipi bana? Mchezo huo ulipigwa pale uwanja wa Mkapa. Of course Simba aliibuka na ushindi wa bao 1-0. Ni mkwaju wa penalty ambao uliwekwa kimiani na Ahoua, si ndio bana? Sasa moja kati ya tukio ambalo lilienda viral sana, tukio kubwa sana ni mara baada ya golikipa wa Simba Musa Kamara Pinipini kucheza mkwaju wa penalty au vipi bana, ambapo alidaka penalty. Umeelewa vizuri. Sasa very interesting ni kwamba bana, jana ilikuwa ni siku yake ya birthday, umeelewa vizuri eh? So mara baada ya kumaliza mchezo huo salama, akaja akaposti hapa picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika Novemba 27, happy birthday to me au vipi bana. So kutokana na aliwafurahisha wanasimba baada ya kucheza mkwaju wa penalty, hizi hapa ndizo comment za wanasimba. Wanasimba ni kama wamekuja kuvamia ukurasa wa Musa Pinpin mpaka siku ya leo unaziona comment za masaa 2, masaa 3 kuja kumpongeza, lakini pia kumpa maua yake ya birthday kutokana na kile ambacho alikifanya siku ya jana, au sio? So Musa Pinpin ameposti hapa picha akiwa ameketi hapo na kuandika Novemba 27, happy birthday to me. So hizi hapa ni comment za watu ama wanasimba walivyokuja kumpongeza hapa au vipi? Huyu anasema enjoy mwa Igo. Huyu anasema Spiderman one year plus. Huyu anasema happy birthday. Huyu anasema we love you baba, ishi sana mkuu. Yeye amezungumza hivyo. Huyu ni Zena. Huyu anasema happy birthday to you kaka. Huyu anasema happy birthday mwamba. Huyu anasema man of the match. Huyu anasema we mjinga, kumbe birthday yako na usemi mpaka unadaka vile, au sio bwana? So ni furaha hiyo ya wanasimba. Huyu anasema happy birthday Kamara, number one goalkeeper in Africa. So amempa clown hiyo, amempa taji, amempa ukingi wa kuwa goalkeeper namba uno Africa. Okay, huyu anasema happy birthday champion. Huyu anasema happy birthday Pin Pin Kamara. Huyu anasema Master Spiderman. Huyu anasema happy birthday Spiderman. Huyu anasema oh wow, very happy birthday to you Pin Pin. Huyu anasema happy birthday my man au vipi? Kuna huyu dada amekuja kucomment hapa, so watu wamekuja wamemjibu kwani kwa kuambia nataka mshangazi. Huyu mwingine anasema ila watu. So ndio hivyo comment za watu. Anasema happy birthday our own Spider Kamara. God bless you Pin Pin, we love you so much. Yeye ameandika hivyo, anasema kipa namba 1 Afrika. Okay, huyu anasema happy birthday Pinipini, enjoy your day. Huyu anasema happy birthday Kamara, wish you all the best. Amezungumza hivyo. Huyu anasema sasa hivyo vitambaa nyuma, kwani hawakukuelekeza bro? Anyway, more candles to you. Sasa hapa alipokaa kuna kitambaa cha rangi ya njano pamoja na rangi ya kijani. Utakumbuka pia hizi ni rangi ambazo mwananchi anazitumia. Sasa huyu jamaa alivyokuja kucomment hapa, amecomment kuhusiana na hizo rangi au vipi bana? Huyu anasema happy birthday Spiderman, more life champion, enjoy your day. Huyu anasema many more years to celebrate Pinipini Kamara Spiderman. Huyu anasema happy birthday to you, Mungu akupe maisha marefu na yenye mafanikio makubwa kwako Musa Pinipini. Huyu anasema leo sifunge mlango birthday boy, utawadaka uwezi ishi sana mwanetu, huna baya. Wanasema happy birthday Pinipini, man of the match leo ni wewe, au sio bwana? Huyu anasema du, kumbe mwamba birthday yake like za Kamara, amini za Kamara man of the match au vipi bwana? So ndio hivyo, comment ni nyingi kweli kweli. Anasema ndo maana umepambana sana leo, ukutaka hii siku iharibike kabisa. Hongera sana Spider, happy birthday to you. Kwa hiyo ndio hivyo, of course ukiangalia mchezo Kamara alikuwa vizuri sana na alifanya save moja ya maana sana, umeelewa vizuri. Penginepo kwa sababu goli ni lile lile moja ambalo Simba amepata, basi matokeo yangekuwa vingine. Ndio hivyo, so wana Simba wameuvamia ukurasa wake hapa na kumtakia hiyo hele ya siku yake ya kuzaliwa, au si bwana? So we comment yako ni nini? Hakikisha umesubscribe, lakini pia unatufollow kupitia vyanzo vyetu, na hiki ambacho Kamara amekifanya na alichokifanya kwenye save ya jana, tuambie hapo kwenye comment yako. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.